Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Number one, tunataka kuzungumzia hii story ya William Ruto na story ya Mutua. Na nataka niambie Wakenya, niliwaonya mapema sana ya kwamba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Alfred Mutua wote wanakon wa Kenya. Hawakunisikiza. Wengi wakaniambia, oh, wewe unapiga kelele Jacaranda, wewe unapiga kelele social media, enda utafute kazi. Nikamwambia niko na kazi ambayo nafanya. Leo hii watu wameuza shamba zao, watu wameuza vitu zao kwa sababu uongo ya Mheshimiwa Rais William Ruto, uongo ya Mheshimiwa William Ruto ikafanya wazazi ambao kwa akili hakauza vitu zao. Mtu anauza pesa anapelekea Alfred Mutua. Mutua kwa sababu yeye amezaliwa kama yeye ni conman, anachukua pesa anaweka kwa mfuko yake, anapelekea boss wake. Angalieni jana jinsi Wakenya wanalia. Angalieni gazeti ya leo jinsi Wakenya wanalia, vijana wadogo. Nilisema kuna msungu anakaa chini anatafutia Mkenya kazi. Nilisema, na baada hakuna, haita baada hakuna, ndugu yangu, hakuna. Mimi nataka kuambia wewe Mkenya ambaye niona, kama mtoto wako ama wewe kama ni kijana ulitoa pesa na uko na thibitisho, tupata nini on Monday? Tunaenda kwa ofisi ya Mutua, watu uwe tena jinsi waliua wale watu kule Ongata siku ya Monday. Tunakuja na vijana wote na wazazi wote ambao walihusika kulipa pesa kwa sababu conmanship ya Mutua na Kenya Kwanza government ikiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Tunaita conman kwa sababu there's no way a sitting president, commander in chief, amri kuu wa jeshi anatapeli wa Kenya mchana. Anatuambia, oh, unajua nimeenda France, nimetafutia nyinyi kazi zaidi ya 250,000. Mnajua si ni kazi ni kazi. Saa hii kazi iko wapi? Niliwaambia kwamba Wakenya tutoke kukumbafu, na bado narudia Wakenya, tutoke kwa ujinga. Mutua lazima shikwe. Asiposhikwa Mutua tutamrushia mawe. Hawatupeleke mahali wanatupeleka. Bana tuwezi bana, hatuwezi koniwa. Yaani serikali ambayo sisi tumechagua, tunalipa ushuru, wanatuibia mchana peupe. Ndugu yangu, hii ni ujinga. Nataka kuambia wale ambao wanajua kupiga watu kichwa risasi, mjitayarishe on Monday tunaenda kwa ofisi ya labor ambayo inaongozwa na Mutua. Mjitayarishe na wale vijana wenu ambao mmepanga kuua watu, wakuje watuue na bunduki zetu. Hatuwezi ibiwa serikali ya William Ruto, na tunaibiwa na Mutua, tunaibiwa na rais, kwa sababu rais ndiye ameleta hii kisarakazi zote. Kama rais akakuwa anadanganya sisi, amepata kazi, nafasi ya kazi 250,000 vacancy job kule US, sijui German, Australia, sijui Canada, sijui Singapore, sijui Saudi Arabia. Leo hii Wakenya wamepoteza mali zao. Mutua amechukua pesa zetu, anakula naye orodha, anakimbiza naye wanawake. Wewe na boss wako wamechukua pesa, wananunua manyumba kule Dubai, nje ya Kenya, wanaburudika, sisi tunabaki maskini. Ningependa kuambia Alfred Mutua na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ndio umehusika pakubwa kwa pesa yetu kupotea. Wewe ndio ulisema umetafuta kazi, umepata kazi, mumeweka agreement na nchi kama Jerumani, mukaweka agreement na nchi kama Australia, mukaweka agreement na nchi kama Singapore, mukaweka agreement na nchi kama Saudi Arabia. Mheshimiwa Rais, lazima ujitokeze kama kiongozi wa Kenya, uturudishie pesa zetu, ubaki na kazi zako. Hatutaki hizo kazi zako tena. Mwezi wa kwanza imeenda, wa pili, wa tatu, wa nne, bado mna catwalk na kisungu mingi na kora mingi. Bana, mimi nataka kuambia Wakenya tuamuke, wache ujinga ya kusema serikali ni yenu, yenu na mama yenu, na sisi tunaibiwa. Wakati unatuambia serikali ya mama yenu, yenu na mama yenu, sasa mnaibiwa. Government anafaa kuwa responsibility kutengeza nafasi ya kazi ndani ya taifa lake. The way Ibrahim Traore, captain rais wa Burkina Faso, anafanya. Wachana hizi conman.
Hizi conmen, hii Kenya hii ni conmen. Hii Kenya tuna viongozi ni conmen tupu. Hakuna watu Kenya. Kenya ni conmen, upinzani ni conmen, government conmen. Hakuna mtu Kenya, my friend. It is very shameless. Wakati the common man, mwananchi hana chochote, anatumaini ya kwamba kazi ameahidiwa ya kwamba nikikupeleka nje mshahara ni 40,000, mshahara ni 70,000. Saa hii pesa yetu walilipa, wanatongoza nao wanawake kwa baa. Pesa yetu tumelipa ndio wanaenda kutongoza nao wanawake kule nje ya nje. Alfred Mutua, hii ya Mukuli. Ninarudia, si nyinyi ndio mnajua kuwa watu. Juzi mliua watu kule Ongata juu ya mashamba ya land grabbing na ni serikali tu. Si ni nyinyi? Then the same same way mjitayarishe on Monday. Mimi kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta nitakuja na vijana wote na wazazi wao wote katika kwenye ofisi ya leba ambayo inaongozwa na conman Alfred Mutua. Huwezi kutukon sisi. Huwezi. Hii hauwezi kutukon. Hii haiwezi fanyika jinsi ilifanyika ile ya Eldoret. Haiwezi ndugu yangu. Ile ya Eldoret. Ile ya Canada ya kusoma. Hii haitafanyika. Ani ni aibu ndugu yangu. Aibu wakati wazungu wanatuangalia, anasema angalia hawa wajinga. Angalia huu ni rais. Hii ni serikali. Rais gani ambaye anaruhusu minister wake anaibia Wakenya? Rais gani? Bwana, mimi nasema afadhali, nilisema afadhali tukuwe na rais mlevi kuliko rais ambaye hakunywi. Afadhali mlevi Uhuru Kenyatta ndugu yangu. Niliambia watu afadhali Uhuru Kenyatta mara milioni kulingana na huyu pastor ambaye anabeba Biblia. Kama unataka conman, ingia kwa hizi kanisa. Hizi kanisa hizi ya sarakasi hizi ambao watu wanajaa watu 1,000 kila siku na sadaka inatolewa ya milioni 20. Hizi ni conman tu ndugu zangu. Conman. Hata maandiko matakatifu alisema ya kwamba watakuja na watajua Biblia zote na watasimama gengeni ya barabara wakijifanya ni watakatifu. Ndio hii Kenya Kwanza government. Rais ndio pope ya pope, anajua Biblia zote. Kama ni matoleo ndio namba moja. Mimi nauliza Mheshimiwa Ruto, William Ruto, rais wa Kenya, ani hauoni hii sarakasi inafanyika Mheshimiwa Rais kweli? Hata kama unatuchukia kiasi gani Mheshimiwa Rais, hata kama unatudharau Mheshimiwa Rais, hata kama unatudharau Mheshimiwa Rais kiasi, Mheshimiwa Rais, ani huoni tu? Ani Mkenya analipa, anatoa 250,000 medical checking, mambo ya ticket. Ani amuoni hiyo ni conman. Mna con wananchi. Mheshimiwa Rais William Ruto, mimi ninakuheshimu kama rais wa Kenya, ninakuheshimu kama kiongozi, ninakuheshimu kama baba ya mtu, ninakuheshimu kama mume ya mtu, ninakuheshimu kama babu ya mtu, na ninakuheshimu kama anko ya mtu, na ninakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi. Lakini haya ambayo inafanyika Mheshimiwa Rais, afadhali utuue, lakini haki ya Mkenya lazima ipatikane. Ani serikali sarakasi, ani serikali ambayo imejawa uchafu yote. Mambo ya land grabbing, mambo ya conman, mambo ya uizi, mambo ya utapeli, mambo ya ujuaji, serikali ya Kenya Kwanza. Ani during Uhuru Kenyatta, nauliza, mlisikia Uhuru Kenyatta aliambia watu ya kwamba napeleka nje? Nauliza tu. Afadhali mlevi kushinda mtu ambaye anakuweka ati yeye aonjangi, ati mimi si mlevi. My friend, nilisema ya kwamba Uhuru Kenyatta is the best president since independence, is the best. Then the second best is Mwai Kibaki. Kwa sababu Uhuru Kenyatta hakuna issue na vijana. Uhuru Kenyatta hakuwa na issue na Wakenya. The problem ya Uhuru alikuwa nayo jinsi ata transform Kenya. Hiyo ndio problem Uhuru Kenyatta alikuwa nayo. The way alikuwa anasumbuka Kenya itakuwaje? Nitatoka rais kama nimepiga lami, na alijaribu. Almost 80% Uhuru Kenyatta alifanya lami, miundo misingi, hospitali. Uhuru Kenyatta alifanya connectivity ya stima kila mahali. Tunadithiwa conman ule ambaye ule anaangukanga mara 100 akaingia. The same wakashirikiana naye. Unafikiri conmanship gani itafanyika?
Mimi ningependa kuambia Wakenya, ni sisi wenyewe tulichagua Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni sisi wenyewe. Ruto kutoka mbinguni ama Ruto kutoka kwake akajiweka rais. Ni sisi wenyewe wa Kenya ndio tulichagua William Ruto. Na ni sisi tutakatae uovu na unyama. Ani Kenya unaweza uliwa na askari kisa serikali hamprotect huyo askari kwa sababu alitumwa na serikali kukuua. Si tumeona wanajeshi wanaua wananchi wakati wa maandamano? Si tumeona? Si tumekuwa na Uhuru Kenyatta maandamano? Ni siku gani wanajeshi walitoka? Si tumekuwa na maandamano ya 2007 ambayo ilikuwa mbaya zaidi. Na wanajeshi walijitokeza wapi? Walitokeza wapi? Why William Ruto? Ndio BBC anainika ya kwamba wanajeshi wametolewa from barrack, wakajificha ndani ya polisi, wanapiga wale watoto risasi, wanaangusha watoto.